Bwana anaitwa Eric Muchangi Karemba.
Aya, Runyenjes oye! Runyenjes oye! Leo ni leo, asemaye kesho. Asanteni. Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Runyenjes. Na kushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu hiyo miaka ya hapo mbele marais walikuwa wanakuja wanafika Kirinyaga wanarudi Nairobi. Wewe umekuwa rafiki ya watu wa Embu kwa sababu hatujamaliza hata mwaka mmoja tangu kuja hapa Rukuriri, na wakati ulikuja ulituachia hiyo barabara. Kwa hivyo tunashukuru. Sihitaji kurudia mambo ya barabara kwa sababu imeisema vizuri sana, na ninajua vile umesema utatenda, utatenda hivyo. Kidogo Mheshimiwa Rais, nitakukumbusha kwamba hapa economy ya hapa kidogo hutegemea ukulima na wafugaji ambao wako na dairy cows. Bei ya chakula ya ng'ombe, Mheshimiwa Rais, iko juu sana. Ningeomba ushughulikie hiyo. Alafu utusaidie na zile milk coolers kwa sababu zinahitajika kwa zile vituo za kuokota maziwa, wanazingoja sana. Tutafutie kama 5 hivi hapa Runyenjes, tujipange ili biashara yetu iendelee vizuri. Mwisho, Mheshimiwa Rais, hapa Karurumo wakati ulikuwa naibu wa rais, nilikualika hapa Karurumo ukatuanzishia shule ya technical. Ni vizuri nikuambie Mheshimiwa Rais, hii shule ilikuwa sasa iko na wanafunzi zaidi ya 4,000. Na ninakushukuru kwa sababu nilikuomba pesa ya kujenga hostels, na sasa umetangaza kandarasi ya kujenga hostel ambayo ita accommodate wanafunzi 580. Sasa nakuomba Mheshimiwa Rais, ikiwezekana, na ninauomba kwa kunyenyekea, it is the only technical college in this area ambayo haina bus. Na kuomba uwaletee tu bus. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa, tarehe 1 mwezi ya pili, tarehe 1 mwezi ya pili, hapa kwa hii uwanja ya Runyenjes tulikuwa na marafiki. Tulikuwa na Profesa Kithure Kindiki. Alikuja akasaidia vijana wa bodaboda. Marafiki zetu wote walikuja. Bariri alikuja, Profesa akakuja. Mheshimiwa Rais, wewe ni rafiki yetu, lakini wewe hukukuja. Na hatuwezi kubali marafiki zetu wawe wanakosa kukuja mambo yetu. Sasa ukumbuke vijana wako wa bodaboda wako hapa, wewe haukukuja, kuja leo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Namna hiyo. Sasa wewe Karemba, niko na marafiki wengi, na simulisema profesa alikuja ile Harambee. Basi Jumatatu wewe ukuje kwa ofisi, si unajua mlango ya ofisi? Wewe ukuje ofisi, nitakusaidia milioni 5 ya hiyo watu yako ya bodaboda. Twende naye. Ndio? Ya hiyo watu yako ya bodaboda. Alafu mimi nataka hawa vijana wa Karurumo hawa Polytechnic, TTI. Sasa mimi nilikuja pale kuanzisha hiyo college, si ndio? I came there. Sasa hiyo huyu muungwana wenu alikuja akaniambia mnataka hostels. Sasa nimeapprove pesa ya kujenga hostels 580 ama hostel ya wanafunzi 580. Lakini hiyo haitoshi. So we will continue building more hostels, lakini hata nyinyi wananchi wa hapa mpange pange ndio hawa watoto wapate mahali pazuri pa kulala na kuishi. Si ndio? Na hiyo bus, niko na mtu anaitwa Kimani Ichung'wah hapa, nitamtuma na bus ya hiyo college, atalete basi yenu.
Kwa hiyo college. Ndio? Wapi huyo Ichung'wah? Huyu kijana huyu.